Kuna hii story nilisikia, Wafaransa walirule sana huko Algeria kule jangwani. Sasa watu walikuwa na travel kwenye lile jangwa, na kwa sababu ni jangwa huoni sehemu yoyote, watu wengi walikuwa wanakufa huko njiani. Kwa Wafaransa walichokifanya, wakaweka mapipa yale ya oil wakaweka, na yale mapipa waliyaweka kilomita, yani yanapishana kilomita 5 5, kwa sababu kutokana na jinsi dunia ilivyo curve, horizon ziko kama zinapishana kilomita 5, kwamba nikiwa hapa naweza kuona kilomita 5, baada ya kilomita 5 sioni kwa sababu inakuwa ime curve. Kwa waliyaweka kilomita 5 apart, na ili mtu aweze ku go through the trail at any one point anaona mapipa mawili tu, analiona lile pipa alilopo na pipa lile ambalo ni next. Kwa hiyo the only thing they have to do is to get to that next pipa, that's it. As ana approach ile pipa, ili la nyuma linakuwa linazidi kuwa dogo, wakati lile kule linakuwa kubwa, linaonekana zaidi. Akifika kwenye ile pipa ndo anaona the next. So hata wewe kwenye your financial plans, your goals, start working. Go for that next goal. After you tick it, litakuja jingine. Just start small and keep on doing, but you have to start now. Think big, but start small. Work from a budget. Usiende tu randomly, utapoteza pesa. Tumefundishana to pay yourself first, lakini just know kuna times you win, kuna times you will learn. Never take it kwamba nimepoteza. No, umejifunza. Kwa kuna times utawin, kuna times utajifunza. Lakini pia prepare the next generation, no matter your age. Prepare the next generation, but also never ever forget to pray, because sio vitu virahisi. Kwa hiyo tunahitaji nguvu na neema ya Mungu iweze kutusaidia. Pambana, umehangaika, you're working, siku nyingine ulali, saa nyingine hadi unaumwa, kwa sababu you're working hard to build a better financial future, and then it goes in an instant when you're not here. Okay? Sawa, naambiwa hapa time. So the best gift you can give your children is your time. So invest in their time. So now naomba ni brush through haraka nimalize, slides ziko chache tu. So you have to protect your finances, make sure you're investing well. Diversify your investment, usiende tu sehemu moja, diversify ili uhakikishe kwamba hata ikitokea any setback you are still okay. Alafu pata financial advice, attend events mbalimbali ambazo zinaendelea kukufundisha. Tuna watu wa insurance hapo, insure. We don't have house insurances, lakini house insurance is very cheap. Very cheap. Utajishangaa hapo, unaweza kukuta insurance yako ni laki tu au laki na nusu. That's it kwa mwaka. Lakini we don't have insurance. Tuna ya gari tu kwa sababu traffic atatusimamisha. Fine tu tunazolipa kwenye insurance ya gari zinatosha kulipa insurance ya nyumba. And involve your family kwenye your finances ili wasije wakazitapanya baadaye. I'm going to leave you with this formula ikusaidie when you are trying to invest. When you have a lump sum unataka kuinvest, you can make a decision using this formula. Kwa sababu najua hapa tuko watu ambao tuna umri tofauti tofauti. Now, mstaafu au mtu mwenye umri mkubwa hashauriwi kuinvest kwenye vitu ambavyo ni risky. At least not all of their money. Sawa? So you can use that amount. You can write on your notepad. Chukua 100, toa your age, you'll get a number, X. Your age is the percentage that you need to be investing. Ile kama una investment amount unataka kuiwekeza, labda umefanya zile percentages, umekuta na milioni 1 nataka kuiwekeza. So your age will be the percentage you need to invest somewhere safe. UTT bonds, hakuna shida. So if you are 60, kama ni milioni 1, you will take 600,000, utaweka bonds au utaweka UTT, utabaki na 400,000, unaweza ukaenda ukalima matikiti au ukafuga kuku au ukanunua bodaboda. That's okay. Ile 400,000, 600,000 ipo UTT au kwenye bonds. Hata ile 400,000 ikipotea, kuna 600,000 inaendelea kukuhudumia. If you are 30, taking 100% of your money ukaweka sehemu safe, then haitakusaidia sana. Ukiwa young you can risk, kwa sababu hata ukilose you can recover, lakini you can gain. Niliongelea hapo kidogo hisa. Mimi niligundua hisa zangu zimedouble ndani ya mwaka na nusu. It will take me 6 years to double my money UTT, lakini it took 1 year and a half to double my investment kwenye hisa.
Kidogo tu, lakini ili double. So use this formula ikusaidie kwenye investment. I'll leave you with some tools. One, read these books. The Smart Money Woman. Na kuna series yake kwenye Netflix. Na ukienda Netflix, what do you watch? Watch things that will build you. Another book ambayo I recommend, The Richest Man in Babylon. Read that, itakusaidia. Lakini vile vile there are apps you can use. Hizi apps mbili zitakusaidia kutrack your finances. Moja inaitwa Money Lover, hii ya kulia inaitwa Wallet. Jina lake halipo hapo lakini inaitwa Wallet. You can use that to track your finances. Okay, your expenses actually. Lakini pia you can have these two tools pia. Ukienda kwenye Google Play Store au App Store unaweza ukadownload what we call a SIP calculator. Umeona zile nilikuwa nakuonyesha bilioni 1, sijui miaka 10, 20, 30, that's the SIP calculator. Ina rangi kama hii, systematic investment plan hiyo. Okay? Kwa hiyo you can have that app ili uweze kufanya your projections. Lakini pia kuna site inaitwa the calculator site. Pale unaweza ukafanya mahesabu kidogo ya compounding. Because of time sitaingia hapo. So in concluding, all you need to do is to start and take that one step ahead. Kuna hii story nilisikia, Wafaransa wali rule sana huko Algeria, kule jangwani. Sasa watu walikuwa na travel kwenye ile jangwa, na kwa sababu ni jangwa huoni sehemu yoyote, watu wengi walikuwa wanakufa huko njiani. Kwa Wafaransa walichokifanya, wakaweka mapipa yale ya oil wakaweka, na yale mapipa waliyaweka kilomita, yani yanapishana kilomita 5 5, kwa sababu kutokana na jinsi dunia ilivyo curve, horizon ziko kama zinapishana kilomita 5, kwamba nikiwa hapa naweza kuona kilomita 5, baada ya kilomita 5 sioni kwa sababu inakuwa ime curve. Kwa waliyaweka kilomita 5 apart, na ili mtu aweze ku go through the trail at any one point anaona mapipa mawili tu, analiona lile pipa alilopo na pipa lile ambalo ni next. Kwa hiyo the only thing they have to do is to get to that next pipa. That's it. As ana approach ile pipa, ili la nyuma linakuwa linazidi kuwa dogo, wakati lile kule linakuwa kubwa, linaonekana zaidi. Akifika kwenye ile pipa ndo anaona the next. So hata wewe kwenye your financial plans, your goals, start working. Go for that next goal. After you tick it, litakuja jingine. Just start small and keep on doing. But you have to start now. Think big, but start small. Work from a budget. Usiende tu randomly, utapoteza pesa. Tumefundishana to pay yourself first. Lakini just know kuna times you win, kuna times you will learn. Never take it kwamba nimepoteza. No, umejifunza. Kwa kuna times utawin, kuna times utajifunza. Lakini pia prepare the next generation. No matter your age, prepare the next generation. But also never ever forget to pray, because sio vitu virahisi. Kwa hiyo tunahitaji nguvu na neema ya Mungu iweze kutusaidia.